Habari ambayo inazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na habari ya aliyekuwa balozi Humphrey Polepole kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Sasa hii ni habari ambayo imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini Alois Nyanda, huyu ni mwandishi wa habari wa Star TV, alikuwa ni mmoja ya watu ambao wanapenda kuzungumza sana na Polepole katika interview zake mbalimbali. Sasa Nyanda yeye ameweza kuzungumzia swala la Humphrey Polepole kupotea. Mtazamaji Bongo Super Media, pia jeshi la polisi limeweza kutoa taarifa nyingine kwa siku ya hii leo. Ni taarifa gani hiyo? Utafahamu na kile ambacho Nyanda pia amekisema utafahamu. Mimi nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Alois Nyanda katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameposti mahojiano yeye na Polepole waliokuwa wakiyafanya. Alafu akaweka quotation, kwa maana yake ananukuu maneno ambayo aliwahi kuyazungumza Polepole, na mimi nayanukuu sasa. Mpaka umetendewa mambo ya kihuni unaweza kuelewa wahuni ni watu gani. Mwisho kunukuu. Polepole 2021 nikimfanyia mahojiano Star TV alikiri wazi kuwa Rais Magufuli na makamu wake Dr. Samia Suluhu Hassan walihangaika sana kuhakikisha wanawamaliza kabisa wahuni, lakini kwa bahati mbaya mpaka wanamaliza awamu ile bado kulikuwa na masalia ya wahuni ambao hakuwa wamemalizwa. Leo wahuni wamemteka kwa mujibu wa familia yake. Na mie nikiri hapa kuwa tusipowakabili wahuni basi watatukabili waziwazi. Siku moja nilikuwa naongea na Polepole, alinipigia na kuomba mahojiano kwenye TV katika kupiga story. Akanieleza kuwa unajua mtozi, wahuni sio watu wanyonge na siwapendi, lakini nawakubali kwa sababu wahuni bwana ni watu wa mikakati sana, ni wavumilivu na muhimu, wahuni huwa hawapotezi mwelekeo hata kidogo. Akasema tatizo la watu wema huwa sio watu wa mipango, mikakati, hupoteza mwelekeo. Akasema watu wema huwa wanaweza kutaka hiki leo, kisha kabla hajamaliza hiki anaweza kutaka kile, tofauti na wahuni. Wakisema tunamtaka mtozi hata miaka 10 hawezi kuwa wema, wana focus tu na wewe. Akaniambia siku hiyo kuwa namna pekee ya kukabiliana nao ni kupata njia bora za mikakati na kuacha kuwa watu wema pekee bila mikakati. Akaniambia lakini kwa kuwa watu wabaya sio watu wa imani, basi gepu pekee tunaloweza kuwapigia ni Mungu kumshirikisha, na hapo ndipo wahuni huwa tunawazidia maarifa. Nimalize kwa kusema wenye jukumu la kisheria kuanza kumsaka na kujua alipo kwa sasa ni polisi. Watekeleze wajibu kwa kuwa wameshasema wamesikia. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo kaandika Alois Nyanda, huyu ni mwandishi wa habari kutoka Star TV, akiweza kumchambua kuhusiana Polepole kwamba Polepole alikuwa hawapendi sana wahuni. Lakini pia Nyanda akasema kwamba wahuni tusipowakabili basi watatushinda. Ameweza kuzungumza hayo Alois Nyanda. Alois Nyanda na Humphrey Polepole walikuwa wakifanya mahojiano mara nyingi tu. Polepole na Nyanda mdahalo wao ulikuwa ukifanyika, basi mambo yalikuwa yako safi kweli kweli. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndio hali halisi. Lakini jeshi la polisi kwa siku ya hii leo limetoa taarifa kwa umma. Taarifa na mimi nakwenda kuisoma kama ilivyo ili umma wa Watanzania uweze kuifahamu taarifa hii ambayo jeshi la polisi wameweza kuitoa. Taarifa hii inasomeka hivi. Jeshi la polisi kama ilivyotoa taarifa yake ya jana Oktoba 6 ya mwaka wa 2025 kwamba limeanza uchunguzi wa tuhuma zilizotolewa na Augustino Polepole kuwa ndugu yao Humphrey Polepole ametekwa. Jalada la uchunguzi lilifunguliwa jana hiyo hiyo pamoja na kukusanya taarifa mbalimbali. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta Augustino Polepole ili aweze kutupa ushirikiano na kutoa maelezo yake na uthibitisho wa shutuma alizotoa kwamba afisa wa jeshi la polisi alihusika katika tukio alilolitolea taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Hii inaenda sambamba na kuthibitisha kuwa Humphrey Polepole alikuwa ni mpangaji ama mkazi wa nyumba aliyodai kuwa utekaji ulifanyika. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi, na kama ambavyo huwa na wahalifu ya kwamba msemaji wa jeshi la polisi anaitwa ndugu David Misime.
Nadhani hilo ndilo jina lake. Sasa taarifa hiyo imetoka hivyo. Kwa maana yake hapa tukichambua vizuri taarifa hii kutoka katika jeshi la polisi ni kwamba kaka yake yule Augustino Polepole ambaye alionekana katika video mbalimbali, video mjongeo, hivi sasa jeshi la polisi linamsaka ama linamtafuta kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa kuhusiana na Humphrey Polepole, ili polisi waweze kupata mwanga waanzie wapi waishie wapi. Hilo ndilo lengo la kwanza ambalo jeshi la polisi nchini Tanzania linamtaka ama linamuamuru Augustino aende akatoe ushirikiano. Lakini lengo lingine kuu la pili ni kwamba huyu Augustino alitaja kiongozi ama moja ya askari wa polisi katika hiyo scenario ya Polepole kupotea. Hivyo sasa jeshi la polisi hapa limefafanua kuwa aende akatoe ushahidi kwamba huyo askari kweli anayemtaja alikuwepo. Kwa hivyo inabidi aende na ushahidi wa kutosha kweli kweli katika jeshi la polisi. Kama yeye alisema kuwa kuna afisa polisi mmoja alihusika, sasa aende na ushahidi anao ama hana. Hilo ni jambo kuu la pili. Kwa maana yake hayo ndio majambo makuu mawili ambayo polisi wanakwenda kuyauliza kwa ndugu yake huyu na Polepole, Augustino Polepole. Mtazamaji, hili swala la Humphrey Polepole kutoonekana limekuwa likileta mkanganyiko sana katika maeneo mbalimbali, hata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata jeshi la polisi na wenyewe wamesema ya kwamba wanalishughulikia ipasavyo. Sasa mtazamaji, ndio hivyo. Lakini Nyanda naye pia ameweza kuzungumzia kwake. Jeshi la polisi wameshatoa taarifa kwa umma, kila mtu kazungumza la kwake. Kitu kikubwa ambacho hivi sasa Watanzania wanakitumainia ama wanasubiria ni jeshi la polisi liweze kupambana kwa ajili ya kumrejesha huyu Humphrey Polepole. Ndio jambo kubwa ambalo Watanzania wanalisubiria, na jeshi la polisi lipo kazini kwa sababu wameandika ya kwamba tayari shauri ama jalada limeshafunguliwa. Kwa hivyo ni mwendo wa kupiga kazi tu. Kwa hivyo tusubiri na kuona mwisho wake jeshi la polisi watakuja na taarifa gani, kama amempata ama la. Mtazamaji Bongo Super Media, hiyo ndiyo hali halisi. Na ndugu Alois Nyanda na yeye amezungumza ya kwake na umeweza kumsikia kuhusiana na Polepole. Sasa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hiyo ambayo umeweza kuiona hapo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.